Duniani kumekuwa na misemo tofauti tofauti sana, na misemo hiyo inatokana na mafunzo au mambo yanayotokea katika jamii kila siku. Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wamekuwa wametrend sana kwenye mtandao, lakini ukubwa wake wote maishani mwake umechangiwa kiasi kikubwa na mama yake mzazi, Mama Dangote. Mama Dangote, yes, Bi Sandra amekuwa ni wakina mama ambao tunawaita superwoman, wakina mama ambao kwa namna moja au nyingine wamehakikisha watoto zao wanafikia ndoto za malengo yao. Watu wengi sana wanafeli wanapokuwa wanaangalia ndoto au malengo ya watoto wao. Tunakumbuka kuna mwanasheria mmoja hivi nchini Marekani alisomeshwa akachukua hadi PhD ya sheria, lakini mwishoni alipokuwa anapewa sasa ile heshima au alipokuwa anatunukiwa ile tuzo na kupewa heshima, wakampa nafasi ya kuongea, mwanasheria walijua watu wanaweza akamsifia sana babake kwa sababu alikuwa ni tajiri na nini, lakini mwanasheria alitoa machozi tu akasema anahuzunika sana katika maisha yake kwa sababu amefanya kitu ambacho hakikuwa ndoto yake. Ndoto yake yeye ilikuwa ni kucheza mpira, lakini alifanya vitu vyote vile ili kumpendezesha tu baba yake ambaye alikuwa anataka awe mwanasheria. Lakini Mama Dangote hakufanya hivyo, amehakikisha anafanya kitu ambacho mwanaye anakipenda. Kutoka Diamond akiwa mdogo, Mama Dangote alikuwa akimnunulia tape, CD, anamnunulia zile tape zile. Nadhani ninaposema tape wachache sana watanielewa. Yes, kizazi cha sasa hivi ni vigumu sana kunielewa. Yes, zile tape za mkanda ambao sasa hivi wanaita CD, lakini sasa hivi vitu vingi tena vinaingizwa kwenye flash. Wanamwekea Diamond, anafanya mazoezi, anafanya rehearsal mpaka Diamond anafikia katika hatua hii. Sio jambo la mchezo sana, ni jambo zito na ni jambo linalohitaji pongezi sana. Lakini Diamond Platnumz naye kama alivyo, amemwachia binti yake Tiffah Dangote uwezo wa kuchagua. Hadi sasa hivi Tiffah Dangote ameonekana ni mtoto ambaye anapenda sana kudance. Sasa uchaguzi huu umemgusa mama yake Dangote, umemgusa, yes, umemgusa Bi Sandra. Bi Sandra kuna kitu ameongea hapa baada ya kuona mtoto wa Diamond akicheza sana. Bi Sandra ameandika ujumbe akasema kwamba ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka wala sio mjusi. Yaani yes, yeah, Tiffah Dangote amefuata kila kitu kutoka kwa babake, kwa sababu babake ni mpenda mziki na anaimba vizuri, sio tu kuimba vizuri, anacheza vizuri. Kwa hiyo hata mtoto wake pia atakuwa na vitu kama vya babake hivyo. Ni jambo zuri, yes, ni jambo zuri sana kwa kizazi hiki ambacho bibi na mjukuu wanaweza wakawasiliana vizuri. Bibi na mjukuu wanaweza wakapanga vitu na vikapangika, tofauti na miaka yetu ile ambayo tunakuwa, yes, mambo mengi yalikuwa sio kama sasa hivi. Akina bibi tulikuwa tunaenda tunawasalimia kwa mbali sana, lakini kwa bibi pia kuna muda fulani walikuwa wanatupa story mbili tatu kwenye mioto na kama kawaida. Lakini leo hii wakina bibi tunapostiana nao mtandaoni, yes, wajukuu wanafanya vitu vizuri sana na wakina bibi bila kujali kwamba huyu mtoto mdogo anampa ukubwa unaostahili. Endelea kuangalia Gossip Unlocked na tutaendelea kukupa story mbalimbali zitakazokuwa zina trend tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Huko na mimi Golden Voice, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kupata story zitakazo pindi tu zitakapotufikia.